Tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tumetembea hapa katika bunge la Jeevanjee tusikie Wakenya wanazungumzia vipi kuhusu swala nzima la ODM. Jumapili tumewaona wakiwa na retreat na leo hii bado inakamilika kule maeneo ya Mombasa. Wao wanahitaji nini? Kwa sababu walianzia tunataka power, wakatoka power tunataka respect. Sasa hivi wanatishia wanahitaji pesa ya chama ilipwe, na kama haitalipwa basi hakutakuwa na mazungumzo. Labda tuambie jina lako, waitwa nani na kauli lako ni gani kuhusu swala nzima?
Kwa majina naitwa David, mwadhiriwa wa hii serikali. Sasa sisi ni mahasla hapa, lakini kulingana na hiyo mambo ya 12 billion, ningependa kushauri rais mtukufu rais ya kuwa hiyo pesa usilipe, hiyo 12 billion usilipe. ODM wanataka kukutumia vibaya, sababu wakati wa campaign nimesoma manifesto ya Azimio, hakuna penye walisema wanataka kulipwa pesa yao ya party. Nimesoma manifesto ya Kenya Kwanza, hakuna penye wamesema wanaenda kulipa parties their fund. Alafu hii nchi tuko na shida, nchi hatuna capitation, lakini unasikia watu wengine wa ODM wanataka pesa. Nchi our health is in crisis, lakini watu ODM wanataka pesa. Hii nchi development, there is disparity in development, lakini kuna watu wanataka 12 billion bado. Hii ni tu hiyo nchi yenye vijana wetu wakati wa maandamano waliuawa, wengine wakafanywa vilema, hawakuwa compensated, bali hiyo ODM ipiganie their rights of those who are disabled and those who were murdered during demonstration, wao wanataka tu pesa yao ya 12 billion. Bwana Rais, na kushauri hiyo pesa usilipe, sababu pia koti ilirule ya kuwa nini, Azimio is the majority, lakini wakashawishika kwa bunge, wakahongwa kwa bunge, wakakataa kuchukua their position of the majority in parliament. So why should they be complaining now that they want the money? Sasa hii Kenya tuko na shida mingi, mambo ya pesa tutaongelea after 2030, hiyo mambo ingine yote. Kwa sasa hii bwana rais, hata kama sisi ni watu walinda mwananchi, tunajua pesa hata ukipeana, sisi watu walinda mwananchi hatutapata hiyo pesa. So ni mzuri tumwage maji na unga yake yote tu, au mtu asilipe hiyo pesa mpaka post election. Wapatie condition ya kuwa ukishinda urais ndio hiyo pesa utawalipa, lakini hiyo pesa hawalipi saa hii. Ndio sasa, alafu sasa mfanye hiyo zoning yenyu. Sisi kama Linda Mwananchi tutaka mfanye zoning, we want you to give us your best candidate, na tukiwa wafagia tunawafagia nyote nyumbani. Ni hayo tu kwa sasa.